Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu mimi lipo jina lako wewe, wewe, wewe. Kwenye maisha yangu mimi furaha yangu ni wewe baby. Kuwa na mwingine kwangu haiwezekani, la, kuishi na mwingine hilo haliwezekani. Mama, kuwa na mwingine. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye. Nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu mimi lipo jina lako wewe, wewe, wewe. Kwenye maisha yangu.
Sam, hakuna mtu yoyote yule anaopajua sehemu ambayo nimekuficha, ila bali dunia pekee ndio inayotambua. Na pia wanaosema mapenzi yana maumivu, ila mimi hujawahi kunipa maumivu hata siku moja. Sam, nakupenda sana.
Warda, huwezi kuendelea kujaza maji katika chombo ambacho tayari kimeshajaa. Utakuwa unayamwaga tu.
Sam, una maana gani?
Namaanisha hivi, kuanzia leo sahau kuhusu mimi, na tena sahau chochote ambacho tuliwahi kushiriki mimi na wewe. Sikupendi.
Mana mapenzi hayaeleweki haya, unayempenda kampenda mwingine, yule anayekupenda unamwona chizi. Mapenzi shikamoo, shikamoo, mapenzi shikamoo.
Warda, bado nina imani na wewe. Najua nyuma yetu kuna giza kubwa sana ambalo linatufanya tusielewane, ila mbele yetu na imani kuna mwanga mkubwa sana ambao utatufanya mimi na wewe tuwe pamoja. Warda, mimi ni nyumba njema, nimeshafungua mlango wa moyo wangu. Karibia basi uingie. Upendo wangu siwezi kuuzungumzia kwa udogo kama unavyofikiria. Upendo wangu nauzungumzia kwa ukubwa, na miaka yote nitazidi kukupenda.
Kalungu, vipi hali yako?
Nzuri, ila bado sijisikii vizuri, nasikia kizunguzungu.
Inabidi tutafute ufumbuzi wa hili tatizo.
Kopete, haiwezekani tena, haiwezekani kabisa.
Hutaki kujikatia tamaa, lakini walichoshinda binadamu ni kutengeneza uhai wa mtu tu. Wapo watu watakutibia utakaa sawa.
Kopete, emu niache kwanza.
Naona unazidi kunichanganya kichwa changu. Hivi ni nani anaweza akanichukua hapa mimi akanipeleka hospitali nikatibiwa? Na umaskini huu nilionao ndio sababu. Hivi unadhani mimi hata nikifa, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufa kwenye hii dunia? Hebu naenda, naomba usiendelee kunivuruga.
Mana mapenzi hayaeleweki haya, unayempenda kampenda mwingine, yule anayekupenda unamwona chizi. Mapenzi shikamoo, shikamoo, mapenzi shikamoo, shikamoo, eti nimtafute mwingine, haiwezekani, nikuache mwenyewe, haiwezekani, haiweze, haiwezekani, eti nikuache we niende kwa mwingine, haiwezekani, haiweze, haiweze.
Kalungu, vipi rafiki? Vipi afya yako vicheki jana na leo?
Kwa kweli namshukuru Mungu, kati ya jana na leo, leo niko vizuri sana kuliko jana.
Naona umechangamka changamka na nimefurahi kusikia hivyo. Ila nikawa nampenda.
Nani?
Walda.
Wewe umejuaje? Ni kweli nampenda sana na nishajaribu kumpata mara kadhaa, lakini ninachoambulia kwake ni matusi tu.
Okay, sina kwambia kitu. Waswahili wanasema hivi, mtego bila chambo au shawishi windo.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba kwenye mtego wako weka chambo. Unajua wanawake wanapenda vijizawadi zawadi fulani hivi na nini na nini. Ikikushinda sasa, niambie mimi.
Unajua wakati mwingine unakuwa una busara, kuna wakati mwingine unaharibu mambo. Ila leo umeongea jambo moja kubwa sana na mimi nitalifanyia kazi.
Basi sawa. Mimi naenda.
Nashukuru sana. Baadaye basi, sawa.
Poa.
Mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye, nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Na mshanga aliniambia nimtafute wa kuishi naye, nimekupata na mshanga ananiambia siendani na wewe. Nami kwenye moyo wangu mimi lipo jina lako wewe, wewe, wewe. Kwenye maisha yangu mimi, furaha yangu ni wewe,